Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media. Mimi naitwa Uncle 5 nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar zilipo ofisi zetu za 5 Yetu Media. Na story kubwa ambazo tunazo siku ya leo ni kumulika yale ambayo ni ya kimichezo ambayo yanagonga headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, nikitoka hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunapata taarifa kutoka kwa klabu ya soka ya Simba Sport Club ambao wao wanapatikana mitaa ya Kariakoo eneo la Msimbazi. Naam kabisa, klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba inatarajiwa kucheza mchezo wake wa mwendelezo wa NBC Premier League, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha dhidi ya Pamba Jiji katika dimba lile la CCM Kirumba. Sasa siku ya jana wakiwa katika uwanja wa mazoezi wameweza kupata kadhia mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa timu ya Pamba Jiji. Mvutano na mabishano ya papa kwa hapa yaliweza kupelekea mambo fulani kutoweza kukaa vizuri. Na majira usiku, klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa ofisa habari wa klabu hiyo waliweza kutuma taarifa kwa umma, na taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Kwa ufupi, inasema kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo kuweza kusababisha fujo wakati Simba ikiendelea na mazoezi yake kwa ajili ya mchezo wa leo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu NBC, Simba walipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho ambao ndio leo Novemba 22 dhidi ya Pamba Jiji, lakini kwa kuwa hali isiyokuwa ya kawaida, maofisa wa polisi wakiungana pamoja na Mheshimiwa Mtanda waliweza kufika mpaka eneo la pichi na kuweza kuingilia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea huku Simba wakifanya mazoezi. Kutokana na hali hiyo, muda mfupi baadaye mazoezi ya timu yalipoweza kumalizika, maofisa wa jeshi la polisi kwa kushirikiana pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na maofisa kutoka timu ya Pamba Jiji waliweza kufika tena uwanjani na huku wakikuwa na mabishano kati ya Patrick Lemamu ambaye yeye ni meneja wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Fadlu Davids ambaye yeye ni kocha wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mabishano hayo ambayo baadaye, baada ya mazoezi tu kumalizika, viongozi wa polisi waliweza kuwakamata viongozi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuzunguka gari na kuweza kumtoa Suleiman Matola pamoja na Patrick Lemamu na kuweza kuondoka naye. Msafara wa klabu ya soka ya Simba uliweza kusimama mara tu baada ya tukio hilo kuweza kutokea, na baadaye wakaweza kurudishwa Patrick Lemamu pamoja na Suleiman Matola, huku klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba ikilaani vikali matumizi ya nguvu yaliyoweza kutumika siku hiyo ya jana katika mazoezi yao katika dimba lile la CCM Kirumba, masaa machache baada ya mzozano mkali baina ya viongozi wa serikali Mheshimiwa Mtanda pamoja na maofisa wa polisi. Hii ni 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike.